Watu wangu, mambo inazidi kuchemuka, Mungu anazidi kufanya kazi yake. Vile tuliomba tukamwambia atuexposie ukweli na atuexposie hao watu one by one. Niliwaambia nitazidi kuja kuwaambia nikiwakumbusha watu wangu ya kwamba Mungu wetu ambaye tunaomba anatujibia maombi kweli kweli. Sasa huyu Elvis huyu ni vile kweli Biblia inasema all things work for good for them that love God. Na hiyo alisema all, bado huwa anarudia tena, kwa sababu hata ile mbaya ambayo itakufanya usikie vibaya ili usiwahi kusahau, ndio pia Mungu anasema it worketh for good, si ndio? Sasa huyu Elvis alikuja akakunywa hiyo sumu ambayo ilikuwa imetengewa Dave. Haya, ndio huyu ameenda hospitali. Do you know sasa hii dawa ambayo amepewa hii ya ku neutralize mwili hii imesaidia kutoa hayo madawa kwa mwili. Na vile alikuwa yozunguka zunguka pale, hatari yaweza mpata. Hao goons wanakuja kila saa wanaweza mchukua. Unaona? Ama chochote chaweza fanyika kama vile kilifanyika hivyo. Maanake alikuwa ni ya kutoka tu, akirudi kichwa chake hakiko sawa, na ndio maana akakatazwa kunywa dawa, hakusikia. Lakini siwaona hii dawa vile ameikunywa, ameenda hospitali, na ndio hiyo dawa imefanywa nini? Wakimdunga hayo maji ya kuneutralize mwili na hizo dawa na kutapika na kuharisha, siwaona imeondoa hizo zingine, maanake hizo zingetoka polepole na hata alikuwa hajapelekwa hospitali. Imetendekea pale ili pia afanye nini? Aje afunguke, aseme ule ukweli, aseme yule aliyemsaliti. Sijui huwa ni mbona ni hivi, wale watu ambao ndio ni wasaliti ndio watu wanaamini sana. Yaani huwa kitu inaenda opposite attracts kweli. Alimsaliti kwa sababu juzi Elvis alikuwa anajaribu kusema, alikuwa anajaribu kusemaje? Ni jana, ni ya jana alikuwa yajaribu kutaka kusema, ama ni ile siku alikujia I think. Alikuwa yajaribu kusemaje ati kuna mwanzo ule ati Dave, kama mimi nilikuwa ninakuchukia, hiyo kamera yako mimi mwenyewe nilishikwa nikiwa niko kazini kwako, na hiyo kamera yako ningeiacha ikaenda hivyo, lakini nilitupa na mimi nikachukuliwa. Haya, kisema mimi ilichukuliwa, nilitupa kamera na nikachukuliwa, si ndio? Nilitupa kamera na nikachukuliwa mimi. Haya, ningekuwa mtu mbaya ningefanya nini? Ningeitupa. Akakumbuka huyo aliyemsaliti, akamtaja, akasema kwanza huyo kijana huyo niko na kesi na yeye. So unaona vile Mungu anafanya, ana expose kila kitu. Na Elvis hata kama anaulizia wazazi wake kwa saa hii pia naye ingekuwa muhimu, vile ashapona pona hivi, dawa zimemosha, amerudi sawa, ingekuwa vizuri angeenda kuona wazazi wake, angekwenda kule akakaa nao, mambo yakapoa poa. Haya, tuone Mungu anapanga vipi. Manake saa hii hatari ndio inaanza kuchemuka. Simuona mwingine ndio huyu wanaongea vile wanapanga kuja kuharibu watu huko. So unaona hayuko safe pia kwa saa hii. Na pia kwa upande mwingine pia naye yuko pale yuweza mtetea Devu akamsaidia mawili matatu, lakini ni sawa, tuachie Mungu jamani. Watu wangu mlale salama, na waomba tu tuzidi kumwombea Devu, mambo si mazuri. Tuzidi kumwombea Devu na mlale salama, na Mungu awalinde na alinde pia familia zenu, si sawa? Nawapenda. Like video, comment pale pia.